Sima, sima, sima. Sima, sima.
Abduli, naona uko na mama Amina.
Wale wote nilioamini.
Nilijua tu kwenye hichi kijiji binti mzuri wa kuwa naye ni Amina. Na mapenzi yenu yamebamba mbele ya bodyguard. Abduli rafiki yangu na Amina. Amina ni mwanamke ambaye anakufaa, anafaa kuolewa. Kwanza ni mtanashati. Kamenene pasa, kanene. Alafu pili kana tabasamu kidogo la kushawishi. Achana yule mjinga mjinga yule Sima alikuwa anakutorosha na kupeleka wapi? Mtu mwenyewe na makofia kofia kofia kitu gani? Haeleweki. Ila ulidundia, ulinipigia. Hii nani atalicheki? Babu, sisi tukuzungumza ndo kutuonyesha vifua babu. Wewe kwenye mapenzi ya watu upo tu, tupo tunashuhudia mapenzi ya watu. Bila wewe tena. Wewe ni best yangu. Ah, ni nyama nyama nyama. Oh, ni nyama nyama. Bale. Endeleeni mpendane. Amina, usimwache Abduli. Ni mzuri wewe, bodyguard twende. Usipende kuingia mapenzi ya watu, twende bodyguard. Bodyguard.
Sima, sima. Rafiki mpenzi ni wanafiki. Sima, sima, sima. Naumia. Oh, oh. Basi rafiki wangu wa kweli, niachie mpenzi wangu, niachie furaha yangu.
Jeska, hapa ndo unapoishi na mume wangu. Mwenyewe ndo huyu hapo unamuona, anaitwa Fred. Fred mdogo wangu hapo.
Ah, ni mtoto wa nani yako?
Eh, wewe, sishakwambia mdogo wangu huyo hapo. Uelewe nini?
Mimi nachohitaji tu kujua huyu ni mtoto wa nani yako.
Sasa Fred, kitu gani ambacho hujaelewa hapa labda? Nishakwambia mdogo wangu. Kwa hiyo nataka niulete ukoo mzima hapa nikutambulishe kwamba huyu ni mtoto wa nani, huyu ni mtoto wa nani. Nishakwambia huyu ni mdogo wangu. Jeska, shemeji yako huyo.
Sio kwamba unitambulishe moja moja. Mimi nachohitaji tu kujua huyu ni mtoto wa nani yako.
Bwana usinichoshe. Karibu, shemeji yako ndo huyu.
Sasa si unitambulishe vizuri nielewe.
Sima, sima. Sima, sima. Wale wote nilioamini wamekuwa chanzo cha
Ilikuwa ndoto yangu mikuwa na wewe mama, ay, mama, Ingekuwa chanda changu, yeah. Wenda Mungu hakupanga kwa na wewe, yeah. Hivi haya mapenzi.
Mambo.
Poa.
Mbona jana ukuja?
Ah. Oh, jika mimi na mme jamani.
Ah, kwa mimi ukanikalisha nikakusubiria hapa muda wote huo.
Basi usijali, nitakuja jioni.
Mhm. Kweli. Nategemea kukuona leo.
Usijali. Haya, kuja mimi niwahi.
Basi poa, baadaye.
Haya, poa.
Kama utakuja kunisaliti wala tamalamia, ningekuta umefariki kwenye nia hapana njia, yani chujio halivujiki siku za nia no. Yeah.
Shemeji, umeniita?
Mimi nimekuita lakini sio kwa ubaya. Lengo langu tu nijue wewe na dadangu mnaishi vipi hapa nyumbani.
Mbona hatuna shida yoyote na tunaishi kwa amani, tunapendana. Sasa sijajua wasiwasi wako ni nini.
Yaani nimeshindwa kuelewa pale. Kama vile mna ugomvi kabisa.
Shemeji yangu, nikuondoe wasiwasi kabisa. Mimi na mke wangu Neema, yani ndio maisha ambayo tunaishi. Nimemzoea. Tunaishi hivyo. Kwa hiyo nikutoe wasiwasi kabisa, hakuna shida yoyote inayoendelea kati yangu mimi na yeye.
Basi haina shida, lakini ni sawa tu. Lakini natumai siku zijazo tutaishi kwa amani na furaha.
Usiwaze kabisa. Hivi ulisema unaitwa nani?
Naitwa Jeska.
Oh, Jeska. Jeska, karibu sana na usiwe na wasiwasi wowote.
Asante.
Sawa. Ngoja mimi niingie hapo mara moja, kuna kazi moja naenda kuimalizia. Tutaendelea kuonana. Sawa.
Ameuchoma moyo wangu bila ganzi.
Tijo Blaze.
Mambo.
Poa, vipi?
Safi, tunaelekea wapi?
Mara hii tu kupita na kunisimamisha na kuniuliza naelekea wapi, hivi ni sawa?
Okay, poa, naweza kukufahamu. Unaitwa nani?
Bado na jina. Sio mbaya, mimi naitwa Jeska.
Jeska. Oh, Jeska. Da. Jina zuri. Mbali na jina tu, pia hata wewe mwenyewe ni mzuri. Unapendeza kweli mpaka jina lako lenyewe. Bila shaka wewe hapa ni mgeni.
Kwa nini?
Ndio mara yangu ya kwanza nakuona. Unakaa wapi?
Mimi hapa kijijini ni mgeni, nimekuja kwa dada yangu.
Dada yako? Mimi mwenyewe na sister, kwa hiyo madada hapa ni wengi kijijini. Yaani sio tu dada yako. Na asilimia kubwa nadhani ni kama wote nawafahamu. Kwa hiyo ningependa kumfahamu dada yako anaitwa nani?
Anaitwa Neema.
Mke wa Fred yule nampata.
Unamfahamu?
Ila nilikuwa na ombi moja. Unaonaje kama tukiwa marafiki?
Marafiki? Sio mbaya.
Okay, sio mbaya, mara nyingine mimi nitakuja kukucheki vile napajua unapoishi.
Ilikuwa ndoto yangu mimi kuwa na wewe mama. Aya, mama. Ungekuwa chanda changu, yeah. Wenda Mungu hakupanga kwa na wewe. Hey, hey, hey. Hivi haya mapenzi ndo nini? Yanaitesa thamini. Ona, ona, siishi kumwaza akilini, ananijia ndotoni. Ona.
Tijo Blaze.
Fred.
Chris, Asante sana za hapa.
Karibu. Nzuri.
Yeah.
Za siku mbili tatu.
Fresh kabisa.
Tupo.
Asante.
Sasa Bwana Chris, nimekuja kufuatilia ile issue yangu. Najua umeshanipatia dawa. Nimekuja kuichukua sasa.
Kaka, nilikuwa nimebanana tu siku hizi mbili tatu kana kazi za shambani. Lakini dawa yako ipo. Dawa yako nimeshaipata.
Ndugu yangu iko wapi?
Ngoja nikuletee.
Oh. Naam ndugu yangu.
Fred, dawa yako ndo hii. Hii ndo dawa yako kutibu wewe.
Inakuwaje sasa hii?
Hii dawa hii. Kwa siku unakunywa mara hizi?
Mara tatu.
Mara tatu. Mara ngapi kaka?
Mara tatu.
Mara tatu. Asubuhi unapiga, mchana unapiga, usiku unapiga.
Mara tatu.
Yaani ile asubuhi ukiwa unaamka tu unapiga, mchana jua la utosi unapiga, na usiku ukienda kulala unapiga. Kaka, hapa lazima upone.
Ndugu yangu nashukuru sana. Naomba unisaidie kwa hili. Yaani kwanza mimi nafurahi. Yaani naamini kabisa hili tatizo likipona nitakupatia zawadi nzuri sana. Vipi, naweza nikaijaribu kuitumia sasa hivi?
Hapana.
Hata kidogo kuonja.
Kwani sasa hivi ni saa ngapi?
Sasa hivi ni kama saa 8 nadhani.
Saa 8. Ni vizuri zaidi ukianza kesho. Kesho asubuhi ukiona amka tu unakunywa. Mchana pia unakunywa. Usiku ukitaka kwenda kulala unakunywa.
Sawa, nashukuru ndugu yangu. Naona mke wangu kabisa Neema amesharudi sasa hivi. Kwa hili tatizo?
Kaka,
nashukuru sana. Asante ndugu yangu. Ngoja niingie kwanza, kuna kazi moja naenda kuifanya, alafu hii hapa lazima nizingatie sana.
Kaka, dawa hiyo ndio iliyomsaidia Jimmy.
Jimmy huyu Big Mawali?
Huyo Big Mawali. Hiyo dawa ndio iliyomsaidia, tatizo lake likapona.
Ndugu yangu asante sana. Nashukuru sana kwa hili. Nitakupa zawadi nzuri sana yani.
Asante bwana. Hey, nasema atanipa zawadi. Jimmy mwenyewe nimemsaidia mimi tatizo lake likapona, hakunipata zawadi. Hata kusema kwamba nikumbuke nimemsaidia tatizo lake, hapana. Binadamu hawa hapana, bora fadhili mbuzi utakula mchuzi. Salome. Salome. Huyu binti kaenda wapi tena? We Salome. Salome. Na binti wa siku hizi. Kaa kidogo tu ameondoka.
Mara moja tu.
Kaka tatuona, kaka yupo, anatuona.
Yuko kule.
Kaka tuona, kaka yupo. Kaka yupo, anatuona.
Ninaona ama ndoto? Jimmy, haya ndo malipo yangu umeamua kunilipa namna hii? Umeamua paka kutembea na mpenzi wangu Neema? Ina maana kwa yote ambayo tumeyafanya, haya ndo malipo unakuja kunilipa namna hii? Nimekuheshimu mambo mangapi? Leo hadharani mchana kweupe unakuja kunilipa haya. Alafu Neema, umeshindwa kukumbuka fadhila ambazo mimi na wewe tumezifanya. Na wewe unakuja kunilipa haya, unanioneshea haya mimi. Sawa, umeamua kunioneshea. Nashukuru kwa hiki, lakini acha nishie hapa. Malipo ni hapa hapa duniani.
Ni chujio alivujisi siku zania.